Hapo. Na Rais William Ruto ameendelea kuwasuta viongozi wanaopinga serikali yake akidai kuwa watafeli kwa kukosa mwelekeo na ajenda, akiahidi kuwaunganisha Wakenya. Haya yanajiri baada ya naibu rais aliyebanduliwa kuendelea kupinga vikali serikali ya Rais William Ruto.
Rais William Ruto ameendelea kuwafunga midomo viongozi ambao wanapinga serikali yake akidai kuwa watafeli. Ruto aliyetamka haya kwenye ziara yake kaunti ya Mandera, huku akisema viongozi hao hawana mikakati thabiti, ajenda wala hawana viongozi wa kuongoza nchi.
Upande ule mwingine ni watu hawana mpango, hawana sera, hawana ideas, hawana chochote. Ati mpango yao yote ni vile watagawanya Wakenya. Kama hawasemi mambo ya ukabila, wanasema mambo ya sijui dini. Kama hawasemi mambo ya dini, wanasema sijui nani wa kutoka mlima, nani wa kutoka bonde, nani wa kutoka bara, nani wa kutoka ziwa, nani wa kutoka wapi.
Wakati akishinikiza umoja, rais alitangaza kuondolewa kwa mchakato wa utambulishaji wa uraia uliofanyika katika kaunti za kaskazini, huku akiwahakikishia wakazi wa Mandera kuwa janga la kupata vitambulisho vya uraia vitakamilika.
Na ndio kesho mimi niko na ceremony kubwa ya kuondoa once and for all ile maneno ya vetting ambayo ilikuwa inagandamiza watu wa Northern Kenya, wanafanywa kama sio Wakenya wengine wakati wanatafuta kitambulisho ama mambo ya kuhakikisha kwamba wanapata pia passport.
Viongozi wa Mandera, kando na kumjulisha rais mahitaji yao ya maendeleo kaunti hiyo, walichukua nafasi hiyo kumpigia debe Rais William Ruto mbele ya uchaguzi wa mwaka 2027. Haya yanajiri wakati aliyekuwa naibu rais anaendelea kuonyesha juhudi za kuhakikisha Ruto ameongoza muhula mmoja tu.
Hapa Mandera ni ya broad based government. Hapa Mandera ni ya UDA.
Naibu Rais Kithure Kindiki kwa upande wake alimsifia mwajiri wake kwa kazi anayofanya ya kujumuisha taifa.
Na kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, kazi ambayo unafanya ya kuhakikisha kwamba hata baada ya kuimarika kwa usalama watu wa Mandera watapata barabara, maji, stima, tunakupongeza na tunakuunga mkono kwa sababu Mandera ni Kenya na lazima ipate haki yake kama sehemu moja ya Kenya.
Ruto pia aliendelea kuipigia ajenda zake debe huku akifufua swala la chanjo la mifugo, elimu na mipango ya eneo hilo kupata umeme. Rais Ruto wakati wa ziara yake ya siku 4 aliwaahidi wanafunzi wa shule ya kiufundi cha Mandera kuwajengea madarasa pamoja na kuwekeza maendeleo zingine za kuwafaidi. Hata hivyo, serikali ya Ruto imeendelea kupokea upinzani mkali kutoka kwa wapinzani wake. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.